Mwaka 2019. Karibu tutizame kwa pamoja kilichojiri katika magazeti ya asubuhi ya leo, na nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mambo saba pasua kichwa mkurugenzi mpya NEC, ni taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Lakini taarifa nyingine hapa, hakimu mwanasheria wa TANAPA wamwangukia DPP, yuko pia wakili wa serikali Kabendera naye ndani, raia wa kigeni nao wataka yaishe. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, ndivyo ambavyo limeandika asubuhi ya leo. Miradi ya bilioni 1.9 mikononi mwa TAKUKURU ni taarifa katika ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe. Wafa kwa kupigwa na radi wakinywa pombe kilabuni ni taarifa katika ukurasa wa 12. Utaweza kufahamu ni wapi na ilikuwaje taarifa hii ya kusikitisha, mtazamaji, gazeti hili likiwa na muonekano huu asubuhi ya leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Magufuli afanya uteuzi wa kimkakati, aendelea kutibu makovu ya Morogoro, awaapisha maofisa tarafa, ateua mkurugenzi tume ya uchaguzi, amwapisha. Taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Majira. TRA yavunja rekodi ya ukusanyaji wa mapato, taarifa katika ukurasa wa 8 gazeti la Majira. Wafanyakazi 9 NSSF waburutwa, hii nadhani waburuzwa mahakamani kwa uhujumu uchumi, ni taarifa katika ukurasa wa 4 Majira. Ndivyo ambavyo limeandika kwenye upande wake wa vidokezo. Katika taarifa katika upande wa habari picha ni Rais John Magufuli akimwapisha Kanali Wilbert Augustino Ibuge kuwa balozi ambaye ameteuliwa jana. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele. Tanzania Daima, sauti ya watu. Rugemalira ajilipua, hakimu mwanasheria wajisalimisha kwa DPP. Ni taarifa katika ukurasa huu wa mbele gazeti la Tanzania Daima. Uteuzi mkurugenzi mpya NEC wa chafua hewa, taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Tanzania Daima, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Wazee Chadema wawasha moto, wataka Lissu atendewe haki, washusha hoja 6. Ni habari katika ukurasa wa 5 gazeti ni Tanzania Daima, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, hakimu aingia kwenye orodha kukiri kwa DPP, ni taarifa katika ukurasa wa pili, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Uhuru kweli daima. JPM ateua aapisha, ni habari katika ukurasa wa mbele pia hapa ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru. Uzinduzi wa Uhuru ya kijani watikisa Zanzibar, ni taarifa katika ukurasa wa mbele. TRA waweka rekodi ya mapato kwa mwezi, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili mtazamaji, ikionekana hivi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano, Magufuli ateua mkurugenzi tume ya uchaguzi, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Vyo vigogo NSSF kizimbani kwa utakatishaji bilioni 2, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Mkapa, tutafikia malengo ya afya kwa wote, ni taarifa katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, mtazamaji, likiandika katika upande wa vidokezo, hospitali Kagera kusafisha damu wagonjwa wa figo, ni taarifa katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, mtazamaji, likionekana hivyo. Gazeti la Habari Leo asubuhi hii, uteuzi wa JPM gumzo, taarifa katika ukurasa wa pili limeandika hivyo. TRA yaandika historia ya kusanya trilioni 1.76, ni taarifa katika ukurasa huu wa 8 gazeti la Habari Leo, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Mahakama ilivyotaifisha bilioni 1 za wahujumu uchumi, ni habari katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine hapa kuhusiana na uteuzi huu, habari picha na Rais John Magufuli akimwapisha Dr. Wilson kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi NEC. Ni hafla iliyofanyika Ikulu hapo jana, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika taarifa zake. Taarifa ziko nyingine, waliotemwa picha zao ziko hapo, na taarifa nyingine lukuki, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika kurasa zake za mbele. Gazeti la Mwananchi ni mkanganyiko, wanasheria watofautiana kuhusu utaratibu wa washtakiwa uhujumu uchumi kutakiwa kukiri na kurudisha fedha kwa DPP ili waachiwe huru.
Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili, taarifa katika kurasa wa 4, na zipo taarifa za wanasheria kadhaa hapa. Yuko Dr. Onesmo Kiauke, Fatuma Karume na wanasheria wengine hapo na mtizamo wao. Lakini taarifa nyingine ni maoni tofauti uteuzi wa mkurugenzi mpya NEC, ni taarifa katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, ndivyo ambavyo limeweza kuandika asubuhi ya leo. Lakini TRA yavunja rekodi ya kusanya shilingi trilioni 1.7 mwezi Septemba, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili mtazamaji, ikionekana hivi. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza pia kama ambavyo imeonekana katika magazeti mengi asubuhi ya leo, ni kuhusiana na uteuzi wa mkurugenzi wa NEC, ndivyo ambavyo limeandika taarifa hiyo kwa undani wake, ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia kwa taarifa kuhusiana na mwandishi Kabendera, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili ukurasa wake wa mbele, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la The Guardian, gazeti ambalo huandika taarifa zake pia kwa lugha ya Kiingereza, na ni gazeti ambalo linakuwa na kurasa nyingi, mtazamaji, kikusomea tu kwa udondozi wake habari ambazo zimejiri katika ukurasa wake wa mbele. Taarifa kubwa hapa ni kuhusiana pia na uteuzi wa mkurugenzi huyo wa NEC. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele. Unaweza ukapata taarifa hii kwa undani wake na utaisoma pia taarifa hiyo katika ukurasa wake wa pili. Lakini taarifa nyingine hapa katika upande wa habari picha unaweza ukajionea mabango kwa ndani. Ni wajibu wa familia kuwatunza wazee, pamoja wazee katika kudai haki zao, ndivyo ambavyo limeandika, na bila shaka hii ni siku ya wazee, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Mtazamaji, taarifa nyingi kwa undani wake, pata nakala yako, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana. Gazeti la Daily News, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza, habari kubwa hapa ikiwa ni rekodi mpya ya TRA, ni rekodi ya TRA kwa ukusanyaji wa mapato, ndivyo ambavyo limeandika. Na kwa nini imefikia hatua hiyo, yako masuala ya pia ya namna ambavyo TRA wametoa elimu kwa walipa kodi, tusema mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine hapa ni kuhusiana na tuna jumbe mbalimbali za wazee, na hii ilichukuliwa huko Mtwara hapo jana. Kuna mabango kadhaa hapa, uzee na kuzeeka haukwepeki, tathmini wazee kwa ustawi wa sasa na baadaye, ndivyo ambavyo yako mabango mengi amejaribu kuandika. Lakini kauli nyingine kuhusiana na taarifa hiyo, Kassim Majaliwa naye atoa neno hapo kuhusiana na maisha ya wazee, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini taarifa nyingine pia mtazamaji utasoma katika ukurasa wa 3. Taarifa nyingine katika ukurasa wa 3 ni kuhusiana na kuteuliwa kwa mkurugenzi wa NEC, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele, mtazamaji, likionekana hivi. Tupate nafasi pia kutizama kile ambacho kimejiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya, na nianze moja kwa moja gazeti la Champion Jumatano, gazeti ambalo linaandika taarifa zake za kimichezo na burudani. Kagere aleta balaa, ambavyo limeandika kwa herufi kubwa. Jipya mjini, dakika zake 360 ni hatari. Gazeti hili bwana linaandika taarifa za kimichezo na burudani na linaandika kwa ufupi. Kwa ukitaka kufahamu undani wa taarifa hizi lazima upate nakala yako kama wewe ni mdau wa masuala ya michezo na burudani. Sheva ayafunika mamilioni ya Simba, Zahera arudi CAF na mbinu mpya, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Kocha wa Simba awamwagia sifa Ndemla na Ajib, ni taarifa katika ukurasa wa mbele. Undani wa taarifa hizi mtazamaji, unaweza ukapata nakala yako, inaonekana hivi kurasa zake za mbele. Kurasa za nyuma katika taarifa za kimichezo na burudani, anga la kimataifa, Messi Dembele warejea kuiua Inter Milan. Ni taarifa katika ukurasa huu wa nyuma. Barcelona wamepata nguvu baada ya star wao Messi kurejea mazoezini pamoja na kiungo huyo Dembele tayari kwa mchezo wa ligi mabingwa Ulaya dhidi ya Inter Milan leo Jumatano kwenye uwanja wa Camp Nou. Ni habari katika ukurasa huo nyuma, ndivyo ambavyo limeandika katika anga la kimichezo na burudani, anga la kimataifa. Man United Arsenal haziingii top 4 ni habari katika ukurasa wa nyuma pia, anga la kimichezo na burudani ndivyo ambavyo limeandika. Lakini pia utaweza kufahamu masafa mbalimbali ya Radio 1 Stereo popote pale ulipo Tanzania bara. Kwa uchache tu Bukoba ni 92.1, Mwanza 102.2, ni 102.9, Bukoba 92.1, Moshi 94.5, Dar es Salaam 89.7 na mikoa mingine yote ya Tanzania bara unaweza kufahamu. Lakini pia wamekuandikia hapo, unaweza pia ukaperuzi kwenye www.radio1.co.tz. Facebook ni Radio 1, ni Facebook Radio 1 Stereo, lakini Twitter Radio 1 Stereo na Instagram ni Radio 1, ni Radio 1 TZ, Radio 1 TZ. Unaweza ukafuatilia vipindi mbalimbali mtazamaji vya Radio 1 Stereo kupitia ukurasa wa nyuma na ukafahamu unaweza ukabinya wapi ili uipate Radio 1 na matangazo yake. Ni kurasa za nyuma ndivyo ambavyo na gazeti hili la Champion Jumatano. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, tab sana limeandika hivyo. Taarifa nyingine hapa, Zahera Matola waliamsha, ni habari katika ukurasa wa nyuma. Dimbani wote wakiugulia jeraha la roof shooting, huku donda la Yanga likitoneshwa na Zesco. Unaweza ukafahamu ndani ya taarifa hii kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, Guardiola, mashabiki wanataka taji la UEFA, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma. Pogba tatizo, tatizo ni utoto United, ambavyo limeandika na likionekana hivi asubuhi ya leo. Majira ya michezo na burudani, Simba warejea da wapige tizi la nguvu, taarifa katika ukurasa wa nyuma. Ngorongoro Heroes Sudani nusu fainali ya kibabe CECAFA, ni habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti la Majira mtazamaji, ikionekana hivi. Gazeti la Tanzania Daima, kukamilika Bunju Complex, Simba kuokoa shilingi, ameandika 500,000 kwa saa. Haya sasa ambavyo limeandika gazeti hili. Ngorongoro Heroes kutinga fainali leo ni mfumo wa swali. Habari katika ukurasa wa 19. Samatta kuendeleza moto usiku kwa Ulaya. Anga la kimataifa, michezo na burudani, habari katika ukurasa wa 18. Gazeti hili linaonekana hivi. Gazeti la Uhuru michezo na burudani ni kitimtim Simba Azam, taarifa katika ukurasa wa 23 limeandika hivyo. Tanzania Sudan hapatoshi leo, watashuka dimbani hawa. Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania wenye umri chini ya miaka 20 inashuka dimbani leo kuvana na Sudan kwenye mchezo wa nusu fainali michuano ya vijana, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kurasa wa 23. Gazeti hili pia limeandika Yanga yaje na map mpya, taarifa katika ukurasa 23 huo huo, ndivyo ambavyo limeandika katika kurasa zake za nyuma. Mtanzania michezo na burudani, Mkude Erasto Nyoni watunisha misuli Simba, taarifa katika ukurasa wa nyuma, ndivyo ambavyo limeandika. Ngorongoro Heroes kamili kuimaliza Sudan leo, ndivyo ambavyo limeandika, na taarifa hiyo utaipata kwa undani wake katika gazeti hili kurasa 22. Kocha wa Simba aiandalia dozi nzito Azam FC, taarifa katika ukurasa wa 22, ndivyo ambavyo limeandika mtazamaji, ikionekana hivi. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani, yatamba kuifunga Sudan ni timu hiyo ya soka vijana chini ya umri wa miaka 20 shuka dimbani hii leo. Yanga ya watuliza mashabiki wake, taarifa kutoka ukurasa wa nyuma. Timu ya wenye ulemavu matumaini kibao kwa Angola, taarifa katika ukurasa wa nyuma pia katika gazeti hili la Habari Leo michezo na burudani. Mwananchi michezo na burudani, Septemba imeandika Septemba ulikuwa mfupa mgumu michezo kimataifa. Pata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo. Ngorongoro Sudani pata shika challenge Ni taarifa katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Mwananchi, mtazamaji, likionekana hivi. Ndivyo ambavyo nahitimisha kukuletea tu udondozi huu wa magazeti. Umeweza kusikia mengi mtazamaji, lakini ukitaka kufahamu undani wa taarifa hizi zote upande wa mbele, lakini hata upande wa nyuma, michezo na burudani, unaweza kupata nakala yako ukajua nani kaandika nini na kwa nini. Tamati sehemu ya kwanza. Mimi ni Jacqueline Slim, nikupeleke mwenza.